Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, almisbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur, yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghuduwi wal-asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Sadaqallahu al-azim. Tunaingia katika aya ya 35 kwenye sura hii ya 24, ambayo munasaba wake kulingana na maelezo yaliyopita, Sheikh anasema lamma wasafa Allahu ta'ala nafsahu biannahu anzala ayatin mubayyinatin, baada ya Mwenyezi Mungu kusifia nafsi yake kwamba yeye ndiye aliyeteremsha aya zilizo wazi kabisa, kaleta aya zenye maelezo yenye kufahamika. Wa aqama dalaila, na akasimamisha dalili wadhihatin, nazo zilizo wazi vile vile, ala wahdaniyatihi, dalili zinazoonyesha kuwa Mungu ni mmoja tu, hawawezekani wawe wawili. Tena kajijenga hoja, katoa dalili za kuonyesha hivi kuwa Mungu ni mmoja. Wa ikhtisasihi bi tashri'i al-ahkami, na ametoa dalili za kujihusisha yeye Mungu kuwa ndiye aliyetoa sharia na hukumu, allati ambazo biha saadatul mujtami', kwa kutumia hukumu hizo na sharia alizopanga ndo mnapatikana utukufu na heshima ya jamii. Jamii iliyostaarabika, iliyoonyesha kiwango cha utu na utukufu wa mwanadamu ni kufuata taratibu hizi na sheria hizi. Baada ya kueleza hayo, aqabahu, amefuatisha Mwenyezi Mungu bidhikri mathalaini, kwa kupiga mifano miwili. Kwa hiyo huku tunakokwenda Mwenyezi Mungu anazungumza kwa lugha ya mifano. Kapiga mifano miwili. Ahaduhuma, mmoja katika mifano hiyo, fi bayani anna dalail alwahdaniyati, unatumika au utasaidia kutuonyesha kwamba dalili za kuwa Mungu ni mmoja, wal imani na Mungu, dalili za kuonyesha umuhimu wa imani, kwamba watu wanapaswa wajue Mungu ni mmoja na waamini hivyo na wakubaliane na yote ambayo huyu Mungu mmoja kapanga. Fi ghayati dhuhuri, dalili alizozitoa kwa kubainisha hayo kuwa Mungu ni mmoja na anastahiki kuaminiwa ziko katika uwazi kabisa, ziko dhahiri, zinaonekana. Ni dalili za kimaumbile zinazokubaliana na umbile aliloumbiwa mwanadamu, kama alivyosema kwenye aya nyingine, fitratallahi, hili ni umbile la Mwenyezi Mungu. Dini aliyokupeni inakubaliana na umbile allati fatara nasi alaiha, umbile ambalo Mwenyezi Mungu kawaumbia watu. Kwa hiyo watu wameumbwa na wakapewa dini inayokubaliana na umbile lao. Kwa hiyo katoa dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala za kuthibitisha kwamba alichokipanga ni sahihi na watu watafikia kiwango kizuri cha heshima na ukamilifu wa utu wao endapo watafuata utaratibu huu, na hawawezi kuwa na heshima yoyote wakiukataa utaratibu huu. Halafu athani pili, fi bayani anna adiyana al-kufrati, mfano wa pili aliyotoa katika aya tutakazosoma ni mfano ambao unatubainishia kwamba dini zote za kikafiri zinazopingana na hii dini ya tauhidi, fi nihayati dhulmati, ziko katika kiza cha hali ya juu, wal khafai, na upotevu. Yani zimetoka kabisa katika mtazamo wa kiwango cha utu na ubinadamu, hazikubaliani na haziwezi kuwa na kheri wala maslahi kwa wenye kuzifuata. Kwa hiyo ni upotevu na kiza kushika dini nyingine yoyote isiyokuwa ile dini ambayo Mwenyezi Mungu ndiyo aliyowaumbia watu. Kwa hiyo kuamini ndiyo mafanikio, na kutokuamini imani ya tauhidi ni kuingia vizani tu, na hamna maslahi mengine yatayopatikana. Wa bilmuqaranati, na kwa kuoanisha au kulinganisha. Mtu kama ana akili mwenyewe vizuri akakaa akalinganisha Baina almathalaini, baina ya hii mifano miwili ya mtu anayeamini Mungu na mtu asiyeamini Mungu, aliyekubaliana na imani ya tauhidi na aliyeikataa imani ya tauhidi. Atakapopima na kulinganisha mtu, basi yatadahu subha lidhi ainaini, mambo huwa yamepambazuka, yako wazi kama asubuhi kwa mtu mwenye macho mawili. Si haya macho yale ya moyoni ya kuonea, macho ya kifikra. Kwa hiyo mtu mwenye macho akiangalia mifano hii miwili anajua hasa nini kilichokusudiwa kuelezewa katika maagizo ya aya hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni kama nuru inayoangaza mbinguni na ardhini. Mathalu nurihi, mfano wa nuru hiyo, nuru yake, kamishkatin fiha misbahu, ni kama chemni ndani yake mna taa. Almisbahu fi zujajatin, taa hii iko katika chemba maalum. Azujajatu, chemba hiyo, kaannaha kaukabu durriyu, ni kama kito au nyota yenye kung'ara sana. Yuqadu min shajaratin, taa hii huwa inawashwa kwa mafuta yanayotokana na mti mubarakatin, uliobarikiwa sana. Zaitunatin, mti wa mzaituni, mafuta ya zeti ndiyo yanawashiwa taa hiyo ikatoa nuru. Mti huu la sharqiyatin wala gharbia, si mti wa mashariki wala si wa magharibi. Yakadu zaituha, zeti yake au mafuta yake yanakaribia, yakadu yanakaribia zaituha, mafuta yake ya hiyo zeti, yudhiu, yenyewe kutoa nuru, walau lam tamsashu narun, hata kabla hayajachomwa moto. Nurun ala nuri, ni nuru juu ya nuru. Yahdi llahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu humuongoza kwenye nuru yake anayemtaka. Wayadhribu llahu al-amthala linnasi, na Mwenyezi Mungu anapiga mifano kuwapigia watu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ni mtambuzi, anajua kila kitu. Kwa hiyo kazungumza hapa kwa lugha ya mfano kwa sababu inajulikana hasa kimaumbile. Kuna mambo mengine yako katika uwezo ambao mwanadamu hawezi kufikia kuyajua, kama kujua Mungu mwenyewe kakaaje, kwa sasa hawezi kujua hilo, na mengi yanayosimuliwa yatakayokuja ni mambo ambayo hayawezekani kuzingatiwa katika moyo wa mwanadamu. Lakini kuna mifano ya kimaumbile iliyowekwa, anaweza akaitumia mwanadamu ikaweza kumfahamisha na kufahamu nini kilichokusudiwa. Kwa hiyo hapa kazungumza kwa lugha ya mfano. Sasa Allahu nuru samawati, ukasema Mungu ni hii nuru kumbe iliyoenea mbinguni na ardhini. Anapiga mfano ambao mtu anauelewa, kwa mfano huu atafahamu nini kilichokusudiwa, ujumbe gani umetolewa hapa. Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini. Yani Allahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu, nuru samawati wal ardi, yeye ni nuru ya mbinguni na ardhini. Kwa hiyo mbinguni kweupe, ardhini peupe, yeye ni nuru inayoangaza mbinguni na ardhini. Anara samawati bilkawakibil mudhi'a, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeiangaza mbingu akaipa nuru kwa kutumia nyota zinazotoa mwangaza mkubwa. Akisema kawakib anakusudia vyote ambavyo vinaleta, viko katika hali ya kuwa glittering, vinatoa mwangaza huko juu, jua, mwezi na vinginevyo, nyota hizo kubwa kubwa kama Shaira na nyinginezo. Kwa hiyo kaipamba mbingu kama alivyosema katika aya mbalimbali. Kwa mfano amesema walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia kwa mataa. Walaqad zayyana, kwa hakika tumeipamba samaa dunia, mbingu iliyo karibu na nyinyi, tunaita mbingu ya duniani, mbingu ya kwanza. Tumeipamba mbingu hii bimasabiha, kwa mataa, na maana nyinginezo hazina pambo kama hili. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa tukiangalia juu, tunaona juu kumepamba pamba, kuna vitu vyenye kuvutia vutia, vinapendeza. Kwa hiyo Allah ndo kapanga hivyo vitu, katengeneza hivyo vitu. Kwa hiyo yeye kujipigia mfano ni nuru ya mbinguni na ardhini, kwamba katika alama za kuonyesha kuwa yupo, angalieni kazi alizofanya. Yeye ni nuru ya mbinguni na ardhini. Anara samawati, amezipa nuru mbingu, Bilkawakibi, kwa nyota, almudhiati, zenye kutoa mwangaza. Na pia akasema inna zayyana as-samaa dunya bizinatin alkawakib, sisi tumeipamba mbingu ya kwanza, mbingu ya dunia iliyo karibu na nyinyi. Samaa dunia bimaana adna minkum, iliyo karibu kutoka kwenu. Tumeipamba mbingu ya dunia bizinatil kawakib, kwa pambo la nyota, inapendeza vile ikiangaliwa. Wa hifdhan, na tukaiwekea ulinzi, min kulli shaitanin marid, kutokana na kila shaitani mpotovu. La yasmauna ila almalai al'a, tumeilinda ili hawa mashaitani wasiende kusikiliza habari zinazozungumzwa kwenye vikao vitukufu vya juu. Watendaji wa huko mbinguni wanapokaa vikao kujadili kazi zao za utendaji, zisivuje zile habari wakazisikia mashaitani wakaja wakaharibu zaidi katika dunia. Toka hapo kazi yao uharibifu. Kwa hiyo wakipata moja kule, basi wanakuja wanalitumia vibaya, wanazidi kupotosha. Kwa hiyo wamewekewa ulinzi wale mashaitani ili wasiweze kusikiliza habari zinazoongewa kwenye vikao vitukufu vya mbinguni. Wayukdhafuna min kulli janibin, na wanafukuzwa kila upande wanapokwenda huko. Wal arda, na ameiangazia ardhi, ameipa nuru ardhi, bisharai, kwa kuweka sharia. Ardhi inatawaliwa na watu, watu ndo wamejaliwa kuwa makhalifa hapa. Sasa ili ardhi nayo ipendeze, usimamiaji wa hawa makhalifa uwe mzuri, na kutokana na vipaji walivyopewa ni wabunifu sana, wanapika mambo kila siku, lazima wadhibitiwe kwa kuwekewa sharia. Sasa sharia wakiachiwa watunge wenyewe, basi ndo mnaona tofauti ya sharia za taifa hili na hili, kikundi hichi na hichi, matakwa ya madhehebu haya na haya, ugomvi ndio mazao yake. Kwa hiyo ili hawa watu wadhibitiwe, lazima wawekewe sharia. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndiye aliyeweka nuru ya ardhini kwa wale waliokalishwa ardhini, wakadhibitiwa kwa kuwekewa utaratibu maalum wa maisha, sharia maalum za kuwalinda. Kwa hiyo Allah naye pia huyo huyo aliyeng'arisha mbingu kwa nyota, ameing'arisha ardhi kwa vipaji alivyompa yule mtawala wa ardhini, na akamwekea sharia. Anara al-ardha, ameipa nuru Mwenyezi Mungu ardhi hii kama alivyoipa nuru mbingu kwa nyota, ameipa nuru hii ardhi bisharai, kwa kuleta sharia. Kila aliyempa uongozi katika mitume amempa na sharia kwa wakati wake. Wal ahkama, na akawapangia utaratibu na hukumu. Wa ba'thata rusuli, na akawa ana mfumo maalum Mwenyezi Mungu wa kuleta mitume, kwamba ni katika nuru ya ardhini. Hawa viumbe ambao wamepewa vipaji na wabunifu, basi lazima wapewe mwongozo, maelekezo na sharia. Kwa hiyo ana utaratibu Mwenyezi Mungu aliyokuwa anautumia kuleta ardhini viongozi ambao ni mitume, akawapa mwongozo, akawawekea taratibu za sheria. Ar-rusulul kiram, mitume watukufu. Qala Tabari, amesema Tabari, ai hadi, Mwenyezi Mungu ni muongozaji, ahla samawati, kwa viumbe wanaoishi mbinguni. Yeye ndo anayewapangia mwongozo vipi wanaweza kukidhi mambo yao waliopangiwa. Kwa hiyo ile kuongoza kwake ndiyo nuru aliyotoa ikawa inaendesha usimamiaji wa mambo ya mbinguni kwa utaratibu mzuri bila ya kutokea makosa wala hitilafu. Hadi yeye Mwenyezi Mungu ndiye muongozaji ahla samai, wa walioko mbinguni, wal ardi, na pia ndiye muongozaji wa waliopo ardhini. Fahum binurihi, kwa hivyo wote viumbe wanaoishi mbinguni na wanaoishi ardhini wako kwenye nuru ya Mungu, ndiye aliyewaangazia, wanaona kwa utaratibu aliowapangia. Fahum, viumbe wa mbinguni na wa ardhini, binurihi, wako kwenye nuru yake Mwenyezi Mungu, ila alhaqi yahtadun, wanaongozeka, wanaelekea kwa kufuata mpango wa thabiti, halali, wa haki. Kwa hiyo wanaongozeka kufanya mambo yao, kazi zao kwa utaratibu walioelekezwa. Sasa muone hapo mtu kafiri ambaye hakubaliani yeye na kanuni ya maumbile, wala hajui yeye utaratibu au mfumo au mwongozo uliotoka kwa huyo initiator, creator, mwenye majina yote mazuri. Yeye kaumba na akadhibiti kila kitu kwa mfumo ambao kahisi utaleta maslahi, lakini kuna walioumbwa wanakataa kufuata mfumo huo.
Kwa hiyo yeye kajiita nuru samawati wal ardhi, kwamba ndiye mtawala, msimamiaji, ambaye mambo ya humo ili yaende vizuri lazima yeye ndiye awe muongozaji, na muongozo wake yeye ndiye utakaoendesha mambo sawa sawa. Kwa mfano, watu duniani hufanya mambo yao, hao mafundi wabunifu wanatengeneza vitu, alafu ili vitumike vizuri wanatoa na maandishi, instructions kwa maandishi, kwamba redio yako hii kabla hujawasha kwanza redio hakikisha unaangalia voltage ya umeme wako. Uwezo wa redio hii usizidi volti 110, basi ukitia 220 umeiunguza. Kwa hiyo utajiuliza, kwani itakuwaje nikatia? Utaiunguza. Kwa hiyo na yeye aliyeumba mbingu na ardhi kajalia kuweka watendaji mbinguni na ardhini ili mambo yaende vizuri kwa mujibu wa alivyoumba yeye, lazima awape hawa maelekezo vipi wafanye waweze kukubaliana na maumbile aliyoyaweka. Kwa hiyo yeye ni nuru mbinguni na ardhini, kwamba nuru ni istiara. Yeye ndiye ambaye anatoa maelekezo, miongozo ya kuhakikisha mambo yote yanakwenda kwa usawa na salama. Mbinguni anafanya hivyo na ardhini kafanya hivyo. Wabihudahu min hayrati dalali ya'tasimun, na kwa kutumia mwongozo wa huyo Mwenyezi Mungu aliyemiliki mbinguni na ardhini. Wabihudahu, kwa kutumia mwongozo wake Mwenyezi Mungu. Kwa yule anayeona inafaa na ni wajibu kutumia mpango na uendeshaji na usimamizi na uongozi wa Mungu, kwa kuutumia mwongozo wa Mwenyezi Mungu, min hayrati dalalati ya'tasimun, viumbe wanaoishi mbinguni na ardhini wanakuwa wamezuilika na kutangatanga kwenye upotevu au kuharibikiwa na mambo yao, wakawa wamepotea. Anayeshika mwongozo wa Mwenyezi Mungu ndo anakuwa kakaa kwenye njia iliyonyoka na anategemea kuenda kwenye mafanikio. Yoyote anayoyafanya yanakuwa yamesibu, yataleta maslahi tu na kheri. Lakini anayekataa kutumia mwongozo huo, basi anakuwa hana kinga yeye ya kuwa asipotee. Lazima atapotea na atakuwa ni mtu mwenye matokeo mabaya. Ndio maana mwenyewe kwa kujua kuwa wengine wataharibika, watapotea, aliandaa matokeo ya kila mmoja kabla hajaumbwa huyu khalifa. Kabla Mwenyezi Mungu hajaumba mwanadamu, alishaweka moto na pepo, zilikuwepo zamani alipoanza kuumba, kwa sababu alijua atafanya kiumbe ambaye atampa vipaji na uwezo wa ziada, ampe uhuru, na wengine watatumia uhuru wao vizuri na wengine watatumia uhuru wao vibaya. Kwa hiyo watakaofanya vizuri watastahiki tunza kwa uzuri wa ufanyaji wao, ni watumishi bora na kazi zao zimethaminiwa, watahitaji malipo. Kwa hiyo akawaandalia pahala kwa uhakika hapo patakuwa wamelipika, kazi yao imethaminiwa, ujira kwa ajili ya kazi yao wamepewa, na wanastahiki kuwa wao ndio wenye maisha mazuri. Wameandaliwa mahala pa maisha mazuri, huko ndo kunako uhai na starehe ya uhakika na haina mwisho. Na wale watakaoharibu pia yakaandaliwa matokeo yao, mafikio yao, kwamba wote ambao watakuwa hawakutimia kiwango ni watu ambao watastahiki kuwekwa katika hali ya adhabu, na hayo maandalizi yao yalifanywa mapema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye katoa mwongozo ambao ni nuru unaofanya kazi mbinguni ili mambo ya mbinguni yafanyike vizuri kwa kadiri mwenyewe alivyotaka, na ndiye aliyetoa mwongozo ili utumike ardhini, ili watumiaji, waendeshaji na wasimamiaji wa mambo ya ardhini wafanye kazi zao katika good performance, waende vizuri. Yeye ndo maana akajiita nuru mbinguni na ardhini. Imefahamika eh? Wakala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema an-nuru inda al-arabi, neno nuru kwa Waarabu, an-nuru inda al-arabi, nuru kwa Waarabu, adhau maana yake ni mwangaza, almudraku bilbasari, unaoonekana na macho. Kwa hiyo Waarabu wakisema neno nur inakusudiwa ni ule mwangaza kama huu, hatuwezi kuona mpaka tumewasha taa, hatuingii ndani tunauliza fundi umeme yuko wapi. Kwa hiyo nuru hii, nuru ndiyo tuliyokuwa tunaitafuta, ni nuru ambayo ndiyo inayo activate uoni wa macho, ndio inaitwa nuru, mwangaza. Wastumila, hapa imetumiwa neno hili majazan, kama majazi, yani Mungu ni nuru, lakini sio nuru hii.
Kwamba alichokifanya anachokifanya ni kama hii nuru, kwamba kuwepo kwa nuru ndiko kunakonyoosha mambo, kila kitu kinaonekana wazi kabisa, na ufanisi katika utendaji wanayofanywa unakuwa wa hali ya juu kuliko mtu kufanya kwa kuagulia kizani, anasema huu nafikiri ndo haya wa live, huoni, lakini nafikiri ndio, nafikiri maana niliweka alama, ukafunga, na huu itakuwa ndo neutral, ukaweka alama, matokeo yake unakuja kuwasha shoti inapatikana, kwa sababu mwenyewe uliweka alama na ukafunga kizani. Lakini kinachofanywa kwa uhakika, alama kinayo na kimewekwa na mtu anayejua kwenye nuru kweupe, hichi kitakuwa kimefanyika vizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu ni nuru, ingawaje neno nuru katika Kiarabu ni mwangaza huu unaoonekana kwa macho. Hapa umetumiwa majazan, kama ni majaz fil maani, katika maana. Fayuqalu, na husemwa kalamun lahu nurun, husemwa pia kalamun, maneno, lahu nurun, maneno yana nuru, maneno yana mwangaza. Lakini si kweli kuwa ukisema maneno pahala panakuwa peupe, ndivyo sivyo? Husemwa kwamba kalamu lahu nurun, maneno yana nuru, lakini yale maneno yatakuwa yametoa maelekezo, yakazaa maslahi mengi, watu wakapata faida kwa maneno tu, wakashangaa, elimu kitu chengine bwana. Sisi hapa tulikuwa kwa muda mrefu tuna matatizo, kaja yule kijana katufahamisha hivi na hivi, mambo yamebadilika. Kwa hiyo nuru imepatikana kwamba palizaliwa kheri nyingi kwa instructions tu alizotoa mtu kinywani mwake. Kwa hiyo husema maneno yameleta nuru, lakini si nuru hii ambayo inaonekanwa kwa macho, ni faida iliyopatikana baada ya kutolewa maneno na mtu husika. Qala shair, mshairi amesema, nasaba nusiba kaanna alayhi min shamsi dhahi nuran wa min falaki sibahi amuda, pamenasibishwa kama kwamba kwenye jua lenye kutoa mwangaza na joto, kaanna alaihi, kama kwamba kwenye hiyo nuru, mina shamsi dhahi, kutokana na jua lenye kutoa mwangaza na joto, nuran, muna nuru, maana mwangaza kataja, halafu nuran, muna nuru, wa min falaki sibahi amudan, na katika kupasuka kwa asubuhi ndiyo kama sekta, nguzo ya kuthibitisha kwamba pamepatikanwa nuru. Maana jua likichomoza huko huku sisi tunaanza kuona kweupe kabla la jua hatujaliona. Kwa hiyo nuru imefika mwanzo, hata jua lenyewe halijachomoza huku mashariki. Kwa hiyo nuru ni mwangaza ule unaonekana kwa macho, lakini pia nuru huwa inatumiwa katika istiara kwamba tumepata nuru, kama watu wa Madina walivyomuimbia Mtume baada ya kwenda beiti za mashairi zinazosema tala albadru alaina min thaniyati alwadaa, umetuchomokea mwezi, lakini sio mwezi ule unaoandama, kwamba huyu Muhammad wao ndo amemwita albadru, mwezi, kwamba pahala palipokuwa na kiza, jua halipo limepotea, basi mwezi ukitokeza ndo unawapa watu nuru wakati jua lilipokuwa halipo. Kwa hiyo kaja na umekuja mwezi kwetu, umetutokezea mwezi katika mlango wa wadai, thaniyati alwadai, mlango wa wadai. Zamani watu wakijenga miji yao huizingishia kuta. Kwa hiyo watu wanapoingia mjini wanaingia kwenye milango maalum ya kuingilia mjini. Kwa hiyo hiyo milango ina majina, aliyoingilia yeye ulikuwa wadai, ndo wakamsifu kwa hiyo. Kwa hiyo Allah kapiga mfano na mfahamu kama ni mfano kwamba yeye Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote. Usije ukasema Mungu kumbe ni nuru. Hapana, anasema yeye hivyo kwa lugha ya istiara. Wakala Jarir, nakasema Jarir, wa anta lana nurun, na weye kwetu ni nuru, wa ghaithun, na ni mwokozi, wa asmatun, na ni ngao. Anasifiwa mtu hapo kama mtume au nani. Anta lana, weye kwetu sisi, nurun ni nuru. Kwa hiyo anta lana nurun, weye kwetu sisi ni nuru. Wanaweza wakamsifu watu kwa mchango wake kwao, vile alivyowakomboa, alivyowasaidia, alivyowatajirisha, alivyowapa ustaarabu, kila kitu wanampa sifa kwamba wewe kwetu ni nuru, wa ghaithun, na ni mwokozi, wa asmatun, na pia ni ngao.
Tunakutegemea sana. Wanasu yaquluna, na watu wanasema fulanun nurun, nurul baladi. Watu huwa wanatumia mfano huu pia wa nuru, wakasema fulanun, fulani, nurul baladi, ni nuru ya mji wetu, yani mji wetu umeng'ara kwa sababu ya fulani. Lakini sikung'ara kwa nuru hii, yani huyo fulani ni mtu mmoja muhimu sana, anaye mchango mkubwa sana kwenye mji wake. Kwa hiyo watu wake wananufaika sana kwa kuwepo huyo fulani, na watasikitika sana kwa kumkosa huyo fulani. Ni nuru, maana kuondoka kwake ni kama kuzimika huo mji, na kuwepo kwake ni kuangaziwa huo mji. Kwa hiyo ni mfano pia unatumika kwa lugha kama hiyo. Washamsul asri wa kamarahu, pia ni katika mifano ya kumsifia mtu. Fulanun, mtu fulani, nurul baladi, ni nuru ya mji, wa shamsul asri, na ni jua la zama hizi, wa kamari, na ni mwezi wa hizi zama. Wanaweza watu wakamsifu mtu kwamba kwa kipindi hichi tumepata mtu ni nuru ya mji wetu na ni jua la zama hizi. Kwa msimu huu tumepata jua linalotupa uhai na mwangaza. Wa kamarihi, na ni mwezi pia, ambapo jua likitua basi pia anakuwa fulani ni mwezi kwa wakati mwingine wa usiku. Kwa hiyo yote ni katika lugha za majazi au istiara, haikusudii kwamba ni nuru kuwa anawaka au anang'ara, lakini anafanya mambo yanayowafanya watu wafarijike, wafaidike, wanufaike na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo haya yote ni sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutoa vipaji akawapa vipaji, lakini sifa zinarudi kwa aliyetoa vipaji, sio kwa waliopewa vipaji. Yaani wewe ukishangaa na sanaa ya kazi ya mwanadamu, basi lazima kama ni mu'min, akili yako kwanza itakwenda kumsifu aliyemuumba mwanadamu. Wewe angalia tu mashine zinavyofanya kazi na hivi, sema kafanya mwanadamu hili, na basi sifa anastahiki aliyemuumba yule mwanadamu, akampa na uwezo kama ule. Mnafahamu vizuri eh? Kwa hiyo Allah yeye ndo maana akajiita hapo nuru. Fayajuzu an yuqal, kwa hiyo inajuzu kusemwa Allahu nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru, ala jihati almadahi, katika njia ya kumsifu. Kama watu tunasifiana hivyo, inajuzu kusema Allahu nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru, lakini ala jihati almadahi, katika upande wa madaha, sifa. Tunamsifu kwamba yeye ni nuru, katuangazia mengi, katupa maslahi mengi, tunafaidika na mengi. Kwa hiyo yule aliyeandaa mazingira hayo ndiye ambaye anaweza kusifiwa hivyo kwamba yeye ni nuru. Lianna jamia al-ashya, kwa sababu vitu vyote minhu, vinatokana na yeye Mwenyezi Mungu. Ibtida minhu ibtidauha, lianna jamia al-ashya, kwa sababu vitu vyote tunavyofaidika navyo, tunavyonufaika navyo, tunavyovibuni, vyote kabisa, minhu ibtidauha, chanzo chake ni yeye Mwenyezi Mungu. Ukimuona mwanamke ukimpenda mzuri sana, sikia sana maneno, ukasema huyu mke wangu nimemuoa. Sasa wewe unamhesabu mke wangu, lakini uzuri wa mwanamke uliokuvutia na ule uwezo wa wewe kuwa unamtamani na ukawa na matamanio kwake, yote aliyoyainitiate haya, aliyoanzisha haya ni yeye. Kwa hiyo kwanza ilikuwa umshukuru yeye, halafu ndo ufaidike na neema aliyokukadiria. Maana kuna mwingine yupo tu mtu mwanadamu mwanamume, lakini hana matamanio, hata hiyo habari ya kumhusudu mtu kwa uzuri wake hana, yeye yupo tu. Na mwingine yupo tu mwanamke, lakini hana matamanio, hata hizo habari ambazo wanapapatikia watu wengine yeye hanazo. Kwa hiyo wewe kujaliwa neema hiyo, basi ujue yupo aliandaa hicho kitu, alipasa yeye kwanza ashukuriwe. Kwa hiyo yeye ndiye mwanzilishi na mbunifu wa kwanza wa vyote ambavyo wanadamu wananufaika navyo. Kwa hiyo usisifu matokeo ya kazi ya mwanadamu kabla hujasifu matokeo ya kazi za aliyemuumba mwanadamu na akamkadiria kuyafanya hayo anayoyafanya. Juzi nilishangaa kidogo nikasikia maneno ya mzee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatusemi siasa, lakini tunazungumza mifano inayokwenda sawa sawa na hii darsa. Kasema huko Dodoma, kasifu, akatoa shukurani, alishukuru Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya TANU na Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya chama cha CCM kwamba ndivyo vyombo vilivyompika kisiasa vikamwandaa akafikia level aliyofikia. Akawashukuru na walezi wake kisiasa Hasa hasa baba wa taifa Mzee Ali Hassan Mwinyi na wengineo, akawataja kwamba ni watu waliompenda sana na kumsaidia sana. Akashukuru vyombo mbalimbali, alafu nafasi ya nne akasema na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi pale nilipokuwepo naangalia ile TV yakanitoka maneno, hapa protokoli haikuzingatiwa. Watu wakacheka. Yaani Mungu kapewa nafasi ya nne katika huko kushukuriwa. Nikasema hapa itifaki haikuzingatiwa, maana wao pia hawapangi kama hivi. Wao sisema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa nani, wakawapanga according to their priority order. Hata wewe rais kamweka Mungu nafasi ya nne katika wakushukuriwa. Ili mkole mnaliona kwa mpangilio linakuja sawa sawa. Sasa ikasema basi ndo nafasi aliyonayo inamfanya awe hivyo. Maana mtu huweza akaneemeshwa mara nyingine akasema kwa furaha, Mwenyezi Mungu wewe ndo mja wangu na mimi Mola wako, kwa furaha. Kwa hiyo inaonyesha furaha ilimfanya ampange Mungu kuwa ni wanne. Lakini hapa Allah anatufunza sisi kwamba yeye ndo chanzo cha kila kitu na yeye ndiyo ambaye kwanza ashukuriwe. Kwa watu ambao hawamtambui ndio wanaokuwa wakaingia katika viza wakafanya mambo katika nafasi za kwanza, yeye wakamweka kama huko nafasi za tano, za sita na nyinginezo. Wanakosea. Yeye ndo apewe nafasi ya kwanza, alafu vitu vingine tena mtavipanga huko kwa mujibu wa umuhimu wake. Naam, inafaa, fayajuzu, inafaa an yuqala, kusemwa Allahu nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru, ala jihati almadahi, kwa upande wa madaha, sifa, kwamba unamsifu hivyo Mwenyezi Mungu, lakini kwa uhakika yeye sio nuru. Lianna jamia al-ashyaa minhu ibtidauha, kwa sababu vitu vyote chanzo chake ni kutokana na yeye Mwenyezi Mungu. Wa anhu, na vinatokana na yeye, saduruha, wa anhu saduruha, ni kutokana na Mwenyezi Mungu ndipo vikapatikana, yeye ndiyo aliyeviinitiate. Wa biqudratihi, na kwa uwezo wake yeye yule Mungu, istiqamat umuruha, ndiyo mambo ya hivyo vitu yalisimama. Wewe ukaoa, wewe ukapata watoto, wewe ukamiliki shamba, wewe ukawa raisi, wewe ukasoma ukawa unaitwa profesa, doktor nani, kwa sababu wewe una ubongo kama walivyo nao watu wengine, lakini wengine hawakusoma tena, walitaka sana wala nao wakajitahidi wakashindwa njiani, wewe ikakujalia kupata. Kwa hiyo hasa wewe ilikuwa uliyepata ndio umshukuru zaidi kuwa akakupa. Kwa hiyo ndo source ya kila kitu Mwenyezi Mungu, ndio maana akaitwa hivyo. Wakala Ibn Atai, wakala Ibn Atai, wakala Ibn Ataillahi, Ibn Ataillahi akasema Ibn Ataillahi, Ibn Ataillahi jina la mtu. Alkaunu kullahu dhulmatun, ulimwengu wote kuanzia mbinguni mpaka ardhini ni kiza kitupu. Alkaunu kullahu, ulimwengu wote kuanzia mbinguni mpaka ardhini, dhulmatun, ni kiza kitupu. Anarahu dhuhuru lhaqi fihi, kilichouangazia ulimwengu ni kule kuenezwa haki ndani yake, na haki inatokana na aliyeuandaa huu ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu wote ni kiza, lakini utakuwa na nuru kwa sababu ya haki kudhihirishwa. Practically kudhihirishwa haki katika ulimwengu ndiko kunakoupa ulimwengu nuru, mambo yakawa mazuri kabisa. Idh laula wujudullahi, kwa sababu kama sikuwepo kwa Mwenyezi Mungu, ma wujida shay'un min alalam, pasingepatikanwa chochote katika ulimwenguni. Ina maana gani? Kwamba Mwenyezi Mungu ndo aliyeuandaa, akaupangilia mipangilio yake, akauwekea vitu vyake. Kama hakufanya yeye haya yasingekuwepo, na yamekuwepo kwa kufanywa na yeye. Kwa hiyo yeye aliyefanya mambo kama tunavyoyaona mazuri, yeye ndo maana tunamuita nuru. Imefahamika? Bado tuko Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini.
Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, almisbahu fi zujajatin zujajatu kaannaha kawkabu durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu narun nurun ala nur Yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbinguni na ardhini. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, nuru hiyo mfano wake, kamishkatin fiha misbahun, ni kama shubaka ambalo ndani yake mna taa. Almisbahu, na taa hiyo, fi zujajatin, iko katika chemni. Azujajatu kaannaha kaukabu durriyu, chemni hii ni kama nyota yenye kutoa mwanga mkubwa sana. Yuqadu, huwashwa taa hii, min shajaratin, kutokana na nishati ya mti, mubarakatin, uliobarikiwa sana, zaitunatin, mti wa mzaituni, mafuta ya zeti yanawashiwa hiyo taa. Lakini mti huu la sharqiyatin wala gharbia, si wa mashariki wala si wa magharibi, yani ni aina yake. Yakadu zaituha yudhiu, mafuta yake huwa yanakaribia yenyewe yatoe nuru, yatoe mwangaza. Walau lam tamsashu narun, hata kama hayajaguswa na moto. Nurun ala nurin, ni nuru juu ya nuru. Yahdi llahu linurihi man yasha, Allah humuongoza kufikia kupata nuru yake anayemtaka. Wayadribu llahu al-amthala linnasi, na Allah anazungumza kwa lugha ya kuwapigia watu mifano. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ni nuru ya mbinguni na ardhini. Tulisoma maelezo yake kwa ujumla katika darsa iliyopita, vipi imetumika sifa hii ya kwamba Allah ni nuru, na mifano tukatoa katika mazingira ya kawaida, tunasema fulani ni nuru katika mji wake. Kwa hiyo Allah yeye ni nuru katika ulimwengu huu, ni lugha aliyoitumia kama ni mfano mzuri kabisa watu wanaouelewa, maana nao wanautumia. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, ay mathalu nuri llahi, mfano wa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi qalbi abdihi almu'min, nuru hii imefanya ni imagination ndani ya moyo wa mja wake mu'min. Ni kwa sababu wanadamu wamekuja hapa kwa ajili ya kutahiniwa, na wanadamu wako katika makundi mawili, baina mu'minin wa kafirin. Anaweza kuwa binadamu ni mu'min na anaweza akawa binadamu kafiri. Binadamu kaumbwa sawa sawa, lakini mwingine hufikia kiwango kizuri cha ukamilifu wa utu wake akamfahamu muumbaji wake, na mwingine huwa jeuri fedhuli, hafahamu kuwa yeye kaumbwa na hana heshima kwa muumbaji wake. Kwa hiyo mfano wa moyo wa mtu mu'min, ndani ya moyo wake mnakuwa mna mwangaza maalum, nuru maalum inayomfanya yeye awe tofauti na mtu asiyekuwa na imani. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa anasema, inna qulubal mu'minina laha uyunun tara ma la yara an-nadhirun, hakika ya nyoyo za watu wenye imani zina macho, zinaweza kuona mambo ambayo watu wengine wasiokuwa na imani hawayaoni, wenye kuangalia kwa macho yao tu ya kawaida. Kwa hiyo mu'min anakuwa ana kitu cha ziada, ijapokuwa kiko kwenye abstract form, lakini kinamfanya akamilikiwe na utu wake, kwa sababu ana kitu cha nyongeza watu wengine.